Okay, moja kwa moja nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha leo, na katika siku ya leo tunaenda kuzungumzia topic moja inayojulikana kwa external influence and the rise of nationalism to the struggle for independence. The external influence and the rise of nationalism to the struggle for independence. Kitu ambacho tunaenda kuangalia mambo ambayo yalisababisha kuibuka kwa harakati za ukombozi katika jamii mbalimbali za Kiafrika au katika makoloni mbalimbali ya Kiafrika, ambapo makoloni hayo yalianza harakati zao ili kuweza kudai uhuru ambao ulikuwa upo chini ya mataifa ya Ulaya. Na katika topic hii, kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kuelewa, uelewe dhana nzima ya nationalism kwa makoloni ya Kiafrika pamoja na dhana nzima ya nationalism katika mataifa ya Ulaya. Jambo la kwanza kabisa, unapoizungumzia dhana ya nationalism, the concept of nationalism in Africa is a different with European nationalism, kwamba dhana ya nationalism kwa nchi za Kiafrika, kwa makoloni ya Kiafrika ilikuwa ni tofauti sana na nationalism kwa mataifa ya Ulaya, ambapo ukizungumzia nationalism kwa Afrika tunasema is a desire of fighting against colonialist in order to attain freedom, kwamba tunasema ni desire, ni ile hamu au mapigano ambayo yaliwafanya Waafrika wapambane dhidi ya wakoloni ambao walikuwa wamehost their power in African colonies, ambao wameweka madaraka yao, wameweka nguvu zao katika makoloni mbalimbali ya Kiafrika. Na walipambana na wakoloni hao kwa lengo gani? Lengo lao kuu ili kuweza kurudisha uhuru wao uliokuwa unaonekana unapotea moja kwa moja, kwa sababu wakoloni walipotawala katika maeneo ya Kiafrika, Muafrika akawa hana thamani tena, akawa anaishi maisha ya kitumwa zaidi, maisha ambayo yalikuwa yakimlazimisha Muafrika atumikishwe katika mashamba mbalimbali ya kikoloni, atumikishwe kwa kulipa kodi, atumikishwe kwa kulipwa mshahara mdogo. Kwa hiyo Muafrika akapata wazo, akapata idea ya kuweza kupambana dhidi ya mashaka mbalimbali waliokuwa wakiyafanya wakoloni katika makoloni mbalimbali ya Kiafrika. Na tukizungumzia nationalism kwa mataifa ya Ulaya tunasema ni unification, is a unification of separate state into one central government and a single nation. Ni muunganiko wa state mbalimbali katika mataifa ya Ulaya ili kuunda serikali moja na kuunda taifa moja ambalo lina nguvu za kisiasa, lina nguvu za kiuchumi pamoja na nguvu za kijeshi. Hiyo ndo dhana ya nationalism kwa mataifa ya Kiafrika na nationalism kwa mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo ukiuliza the concept of nationalism in Africa, unasema ni desire or fighting, ni yale mapambano dhidi ya serikali ya kikoloni, against colonialist, so as to attain the freedom. Ni mapambano yaliyoanzishwa na makoloni mbalimbali katika jamii za Kiafrika ili kurudisha uhuru wao kutoka katika serikali za kikoloni. Na nationalism ya Europe ni unification of separate state into central government and a single nation. Ni muunganiko wa state mbalimbali Ambazo zililenga kuunda serikali moja na kuunda taifa moja lenye nguvu za kiuchumi, nguvu za kisiasa pamoja na nguvu za kijeshi. Mfano mzuri tunaweza tukaupata kupitia German Unification pamoja na Italy Unification, ambapo Wajerumani waliungana kutoka state 300 mpaka likawa taifa moja la Ujerumani, na Italy waliungana kutoka state 12 mpaka likawa taifa moja la Uitaliano. Kwa hiyo nationalism kwa nchi za Kiafrika zimegawanyika katika forms za aina mbili. Kuna early nationalism au initial nationalism au proto nationalism pamoja na massive nationalism. Hizi ni fomu za aina mbili ambazo zilifanyika katika maeneo mbalimbali ya Kiafrika, ambapo tukizungumzia early nationalism au proto nationalism tunazungumzia zile harakati zote za kudai uhuru ambazo zimeanzishwa na jamii mbalimbali za Kiafrika wakati ambapo wakoloni ndiyo kwanza wanaanza kuintroduce colonialism in Africa, pale ambapo wakoloni walipoanza kuanzisha utawala wa kikoloni katika maeneo mbalimbali ya Kiafrika, hususan miaka ya mwanzo kabisa, yani kuanzia miaka 1890 mpaka 1900. Hapo tulishuhudia European powers, mataifa mbalimbali ya Ulaya yakiingia katika maeneo ya Kiafrika. Lengo kuu ni kuweza kuzitawala nchi za Kiafrika. Kwa hiyo hali hii ikawasababishia Waafrika kureact, kupinga utawala wa kikoloni, kwa sababu waliamini ya kwamba endapo watatawaliwa watakuwa wapo chini ya utawala wa kikoloni na wataishi kama watumwa, watanyang'anywa mali zao, watanyang'anywa ardhi zao, watanyang'anywa wanyama wao, watalipishwa kodi, watafanyishwa kazi kwa mishahara midogo. Kwa hiyo hali hii ikawafanya Waafrika kuungana kwa pamoja ili kupinga utawala wa kikoloni usiweze kutawala katika maeneo ya Kiafrika. Ndio maana tukaziona resistance mbalimbali ambazo walizifanya Waafrika ili kuwapinga wakoloni wasitawale katika maeneo ya Kiafrika. Kwa mfano, Hehe Resistance ambayo ilifanyika maeneo ya Tanganyika wakimpinga Mjerumani asianzishe utawala wa kikoloni. Majimaji Resistance walimpinga Mjerumani asianzishe utawala wa kikoloni. Nandi Resistance, Mandika Resistance, Mashona and Matembele Resistance, Adowa Resistance, Bwana Abushiri and Bwana Heri Resistance. Kwa kiwango kikubwa hizi resistance zote zililenga kuzuia utawala wa kikoloni usiwepo katika maeneo ya Kiafrika. Lakini kwa bahati mbaya, takriban resistance zilizotokea katika maeneo ya Kiafrika zilikwenda kushindwa kwa sababu Waafrika walijiorganize katika resistance pasipo na kuhusisha makabila mengi au kuhusisha nchi nzima kwamba ijiingize katika upingaji wa ukoloni usitawale katika maeneo ya Kiafrika. Kwa hiyo Hehe Resistance akaorganize kabila lake tu la Wahehe ili kupinga utawala wa kikoloni usiwepo. Hali hii ikapelekea kushindwa kwa sababu walikosa umoja miongoni mwa wanajamii ambao wanapatikana katika nchi husika. Kwa hiyo resistance hizi zikenda zikashindwa, na hata hivyo silaha ambazo walizokuwa wakizitumia zilikuwa ni dhaifu, dhaifu mno, na wazungu walikuwa na silaha za kisasa, silaha za maangamizi, sophisticated weapon, silaha za maangamizi. Hiyo ndo zana ya early nationalism au proto Nationalism. Na hii early nationalism imegawanyika katika mifumo ya aina tatu, forms za aina tatu. Yaani ilitekelezwa kupitia mifumo ya aina tatu, ambapo tuna mfumo wa kwanza unasema Independent African Church Movement, harakati za kidini, harakati za kidini ambazo zilipelekea kuanzishwa kwa hiyo nationalism ili kupinga utawala wa kikoloni. Alafu ya pili tuna Welfare Association and Peasant Cooperative Union, taasisi za kijamii pamoja na taasisi za wakulima ambazo zilirise katika maeneo mbalimbali ya Kiafrika wakipinga unyonyaji wa kikoloni. Alafu tuna ethnic groups. Ethnic group tuna makabila ya makundi ya kimakabila, makundi ya kimakabila ndo hayo tuliyazungumza, kina Hehe Resistance, kina Mandinka Resistance, kina Mashona and Matembele Resistance. Kwa hiyo hapa tukija katika kipindi kijacho tutakuja kusoma Independent Africa Church Movement pamoja na Welfare Association na Peasant Cooperative Union. Hii ethnic group hatutoisoma, lakini kabla ya kuja kuzisoma hizi Independent Church Africa Movement, kwanza lazima tuje tusome features of initial nationalism. Kwa hiyo kipindi kijacho tutakuja kusoma features of initial African nationalism au proto nationalism. Kwa hiyo ofa bado inaendelea. Tuna vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kinasema mbinu 8 za kufaulu mitihani, na kitabu cha pili tunasema siri 12 wanazotumia wanafunzi bora wanapokuwa katika chumba cha mitihani. Kwa hiyo ofa bado ipo inaendelea, jinyakulie sasa. Njoo inbox hapo niandikie kitabu gani unataka ili nikupatie utaratibu wa malipo.